Giving priority to the things of God, they lose God.
Badala ya kupeana kipaumbele kwa Mungu, basi wanampoteza Mungu,
Because God will never take position number two.
kwa sababu Mungu hawezi akachukua nafasi ya pili.
Hallelujah.
Haleluya!
So, mathematically they say, you have to be armed with the formula.
Basi kimahesabu wanasema lazima uwe umejihami na njia ama mbinu.
When you have the formula, then the calculation will be easy.
Ukiwa na mbinu au njia, ina maana basi utendaji wa kazi yako hesabu itakuwa rahisi.
If you don't have the formula, then you can't crack life.
Iwapo hauna mbinu, ina maana basi huwezi piga mahesabu, inakuwa ni vigumu sana.
It becomes very difficult. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Wrong formula will give you the wrong answers.
Basi mbinu mbaya itakupatia majibu makosa.
So the formula of life, prioritize well.
Mbinu ya maisha ni kwamba upangilie mambo vizuri,
Give importance to the major things.
weka umuhimu kwa mambo ya maana.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
So, getting results in the kingdom of God.
Basi kupata matokeo katika ufalme wa Mungu,
Results are only gotten by using kingdom formula.
matokeo hupatikana tu kupitia mbinu za ufalme.
Tithing is kingdom formula.
Basi kupigana maombi ni mbinu ya ufalme.
Prayer is kingdom formula. Tithing is kingdom formula.
Kulipa fungu la kumi ni mbinu ya ufalme.
Apply kingdom formulas first, and the answers of life will be availed to you.
Tumia mbinu za ufalme kwanza na majibu ya maisha utayapata.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
So in the formula of the kingdom,
Hivyo katika mbinu ya ufalme,
you should, I mean, according to the kingdom priority, you should put them, the formulas of God first, apply them first.
kulingana na nafasi ya ufalme, basi tumia mbinu za ufalme kwanza,
Then the Bible says other things will follow.
na kisha Biblia inasema kwamba vitu mambo mengine yatafuatia.
Matthew chapter 6:33, the kingdom first.
Mathayo 6:33, ufalme kwanza, hiyo mbinu, na vitu vingine vitafuata.
That is the formula. Other things follow. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Jina la Yesu lisifiwe.
I pray for you that you'll be wise.
Ninakuombea kwamba utakuwa mwerevu,
Don't go for the easy things first, but prioritize well, though it might look like it's the hard way.
usiendee vile vitu vya rahisi kwanza, ila ipangilia vizuri, japo naweza kuonekana ni njia ngumu.
Remember, God has got to be number one and his kingdom.
Kumbuka Mungu lazima awe wa kwanza na ufalme wake, ya pili jamii yako, ya tatu ni mambo hayo mengine, taaluma yako, biashara yako.
Number two, your family. Number three, all the other things. Your career, your business. Don't sacrifice your spirituality.
Usiweze kuchelewa na kiroho chako, usiweze kutenga jamii yako
Don't sacrifice your family at the altar of other engagements.
na kuiweka katika shughuli zingine.
You should give your family importance.
Lazima uweke umuhimu kwa jamii yako.
I mean, God number one and your family number two.
Mungu ndiyo kwanza, jamii yako ni ya pili.
We will be looking at this study another time in a deeper way.
Basi mafunzo haya tuangalie wakati mwingine kwa kina.
I want to look at the key number 11.
Nataka ni basi niangalie ufunguo wa 11.
Number 11 key of successful, victorious Christian living
Basi ufunguo wa 11 wa maisha ya ushindi ya Kikristo ni basi ufunguo wa utunzaji uaminifu.
is the key of faithful stewardship. The key of faithful stewardship.
Kuwa basi mtunzaji mwaminifu.
In Proverbs chapter 20, verse 6, it says,
Katika Mithali 26 inasema, hili swali inauliza haya hili swali,
this is a question. It asks this, and I hope whether you can answer this, you will fall into this category of people.
na natumai kwamba utaweza kuangukia katika sampuli ya watu kama hawa.
It says this, Proverbs 20 verse 6, most men will proclaim everyone his own goodness.
Nasema haya, wanadamu kutangaza kila mtu mizani yake mwenyewe,
Most men will proclaim everyone his own goodness.
wanadamu kutangaza kila mmoja uzuri wake.
Now, the question is, but a faithful man who can find?
Swali ni bali mtu aliye mwaminifu ni nani awezaye kumpata?
Faithful people have become rare in our generation.
Watu waaminifu wamekuwa adimu katika kizazi chetu.
Trustworthy people are very few.
Watu wa kuaminika ni wachache.
Whether in the ministry, we have heard pastors cry because their associates split the church.
Iwe katika huduma, tumesikia wachungaji wakilia kwa sababu wasaidizi wao waligawanya kanisa.
Faithful people in government are very few.
Watu waaminifu katika serikali ni wachache mno.
You are entrusted with the county money.
Umeweza kukabidhiwa hela ya kaunti, umepewa wajibu kwa kuaminiwa, lakini badala yake
You are entrusted with a responsibility. But instead, people end up becoming corrupt.
watu naishia kwa wafisadi.
And faithfulness corrupts people.
Basi kutukosa uaminifu kunafanya watu wa wafisadi.
The problem of Africa is not lack of resources.
Shida ya Afrika sio kukosa rasilimali, bali ni kukosa watu waaminifu, ni kukosa waangalizi waaminifu,
It is lack of faithful people. It is lack of faithful stewards. People who can take care responsibly of affairs of men.
Watu ambao wanaweza kuangalia kiuaminifu masuala ya wanadamu wengine.
People who can take care of things that have been put under their care.
Watu ambao wanaweza kusimamia kiuaminifu vitu ambavyo vimekabidhiwa chini yao.
Oh, hallelujah.
Haleluya.
Psalms chapter 31, verse 23.
Zaburi 31 fungu la 23.
Can we check on that psalm?
Kaweze kuangalia Zaburi.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
I pray for you in the mighty name of Jesus that among men you shall be found faithful.
Ninakuombea kwa jina kuu la Yesu kwamba kati ya wanadamu wale utapatikana mwaminifu, utapatikana kwa mwaminifu.
You shall be found faithful. Oh, love the Lord. Psalms 31 verse 23.
Zaburi 31:23.
Oh, love the Lord, all you saints.
Mpendeni Bwana ninyi nyote mlio watawa wake.
For the Lord preserveth the faithful
Bwana huwahifadhi waaminifu,
and plentifully rewarded the proud doers.
humlipa atendaye kiburi malipo tele.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
The Bible says, God preserves the faithful.
Biblia inasema Mungu huwahifadhi waaminifu.
God preserves the faithful.
Mungu huwalinda walio waaminifu.
I want you to understand that being faithful is not in vain.
Ningependa uelewe kwamba kuwa mwaminifu sio bure, sio bure, sio bure.
It's not in vain. It's not in vain. Hallelujah. He says, oh, love the Lord, all ye his saints.
Haleluya. Sasa mpendeni Bwana ninyi nyote mlio watawa wake.
Hear me, child of God.
Nisikie mwana wa Mungu, ewe mtawa wa Mungu.
You saint of God. The Bible says, the Lord preserves the faithful.
Biblia inasema Bwana huwahifadhi waaminifu.
The Lord preserves the faithful.
Bwana huwalinda waaminifu.
You don't have to be corrupt.
Haina haja kuwa mfisadi, maana Mungu atakuhifadhi.
God will preserve you. Even though your things are difficult, but you have chosen to be faithful.
Ijapokuwa mambo sio rahisi, lakini umechagua kuwa mwaminifu.
Though opportunities have come, presenting themselves to you, for you to do some, to corrupt yourself.
Japo fursa zimetokea zikijitokeza mbele yako ili ukapata kujichanganya, lakini umekataa.
But you have said no. Child of God, be strong.
Mwana Mungu wa hodari,
By understanding that the Lord has promised to preserve you because you are faithful.
kwa kuelewa kwamba Mungu ameahidi kukuhifadhi kwa sababu umekuwa mwaminifu.
Psalms
Zaburi 100, Zaburi 101, Zaburi 101.
101. Psalms 101. Oh, blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Remain faithful, child of God.
Salia mwaminifu mwana wa Mungu, salia mwaminifu mtoto wa Mungu, maana katika mambo yote hesabike mwaminifu.
Remain faithful, child of God. In all things be counted faithful. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Psalms 101.
Zaburi 101 katika fungu la 6 yasema hivi:
It says this in verse 6. My eyes shall be upon the faithful of the land,
macho yangu yawaelekea waaminifu katika nchi, hao wakae nami.
that they may dwell with me. He that walketh in the perfect way,
Yeye aendaye katika njia kamilifu ndiye atakayenitumikia.
he shall serve me. He that worketh deceit shall not dwell within my house.
Yeye aendaye katika njia kamilifu ndiye atakayenitumikia.
He that telleth lies shall not tarry in my sight.
Yeye asemaye uongo hathibitika mbele ya macho yangu.
I will early destroy all the wicked of the land, the unfaithful,
Asubuhi hata na mapema nitawaharibu wasio waaminifu,
that I may cut off all the wicked doers from the city of the Lord.
niwatenge wote watendao uovu na mji wa Bwana.
That is the word of God.
Hilo neno la Mungu.
The unfaithful are going to have a very terrible end.
Wasiokuwa waaminifu watakuwa na mwisho mbaya sana.
God says he will cut them short.
Mungu anasema kwamba atawakatia mbali, lakini heri waaminifu, maana Mungu anasema daima macho yake, ninapenda hii,
But blessed is the faithful. For God says, his eyes shall be continually. I love this. He says, my eyes shall be upon the faithful of the land,
anasema macho yangu yatawaelekea waaminifu katika nchi, ili wakae pamoja nami.
that they may dwell with me. He that walks in perfect ways.
Yeye aendaye katika njia kamilifu, tazama hilo,
Look at that. The eyes of God will be upon him.
macho ya Mungu yatakuwa juu yake.
But he that works deceit, corrupting himself, lying, using the pen to lie, using crafty means.
Lakini yeye afanya, yeye achanganyaye, yeye asemaye uongo, akitumia kalamu kufanya uongo, akitumia njia za ujanja,
The Bible says that one that God, we will not stay in the sight of God, and God shall destroy them.
huyo maandiko yanasema kwamba Mungu huyu mtu hatakaa machoni pake na hatamharibu.
Those are the dangers of being corrupt, of being unfaithful.
Hizo ni hatari basi za kuwa mtu fisadi. Hiyo ni hatari ya kukosa uaminifu.
Oh, hallelujah.
Haleluya.
I'm rushing through this Matthew chapter 24
Naenda upesi tuingie katika Mathayo 24.
and verse 45.
Mathayo 24:45.
It says this: who then is a faithful and wise servant,
Nasema haya: ni nani basi aliye mwaminifu mtumishi
whom his Lord has made ruler over his household,
ambaye bwana wake amefanya kuwa mtawala juu ya nyumba yake,
to give them meat in due Season.
Aweze kupeana chakula kwa wakati ufaao.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed is that servant whom his Lord, when he cometh, shall find him so doing.
Heri mtumishi yule ambaye bwana wake ajapo bado atamkuta akiendelea kufanya hiyo kazi.
The key of faithful stewardship.
Funguo basi ya utunzaji uaminifu.
We are living in times that people are not good stewards, not good keepers of what does not belong to them, but belongs to others.
Tunaishi katika nyakati ambazo watu si wazuri kuwa na utunzaji kwa vitu vya wengine.
Oh, another very rich man died. Very rich man, a millionaire.
Tajiri mmoja aliyekuwa na uwezo mwingi alikufa, akawa alianza kuuza makaa.
He began selling charcoal. He worked very hard all his life.
Alifanya bidii na maisha yake na wala hakujichanganya.
He did not corrupt himself. God blessed him from a charcoal seller to a distributor.
Mungu akambariki kutoka kuuza makaa hata akawa ni mtu wa kusafirisha vifaa, akajengea boma, akawa na mahoteli ufuoni,
He built his empire for himself. He owned hotels at the beach. He owned big, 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 big institutions, big companies.
na basi akawa na taasisi kubwa kubwa, akawa na kampuni kubwa kubwa.
When he died,
Lakini alipofariki, alipokufa, kabla ya kifo chake, aliita watu wachache
before he died, he called a few people. And he said, I don't want to give my children inheritance straight away.
na akawaambia, sitaki kupeana urithi kwa wanangu moja kwa moja, nataka hizi kampuni ziendelee.
I want these companies to remain. And he made them trustees.
Na basi akawafanya kwa watunzaji, aliwafanya kwa watunzaji,
He made them trustees. And these trustees are people with big names.
na hao waangalizi wakawa ni watu wenye majina makubwa, wengine wanasheria, wengine wafanya biashara.
Some of them are lawyers. Some of them are business people. And he gave them to be stewards to take care of his wealth on behalf of his children.
Kisha basi akawaweka kuwa watunzaji wa mali kwa sababu ya kwa niaba ya watoto wake.
As we are speaking now, those people squandered all that wealth
Tunapoongea saa hii, wale watu walitapanya ile mali yote,
until the children had to take them to court.
kiwango kuwa watoto wakawapeleka kotini.
They reached a time they cannot afford school fees.
Walifika kiwango kwamba hata karo ya shule hawezi,
They reached a time they cannot afford their medication.
walifika mahali hata matibabu hawezi, ili hali baba yao alikuwa na uwezo mkubwa.
While their father was a billionaire. What happened?
Nini kilitendeka?
All the billions were entrusted in the hands of wrong stewards.
Maana mabilioni ilikabidhiwa mikono ya watunzaji makosa.
Woe to that kind of people.
Basi ole kwa watu kama hao, hawezi kumaliza vizuri.
You cannot end up well. They sold off the lands.
Waliuza mashamba,
The hotels now are being auctioned
mikahawa sasa inapigwa minanda
because they could not be able to meet the debts and the loans that they had.
kwa sababu mikopo pamoja na madeni wasingeweza kuyafikia.
These stewards ended up enriching themselves at the expense of this man.
Watunzaji hao waliendelea basi hao kujishibisha wenyewe kwa gharama ya mtu huyu.
Don't you think that God can look at those kind of people and favor them?
Usiwahi fikiria kwamba Mungu anaweza kuangalia watu kama hao akawapendelea.
He cannot allow those kind of people to live.